Anasema bado niko kinyang'anyironi. Margaret.
Na huko Nyeri pia inaonyesha kwamba asilimia 99.79 zile fomu zishafika.
Lofty na Frida, na niko katika kituo cha kujumuishia kura cha Nyeri Polytechnic, na hapa kama vile unavyoona zoezi la kuhesabu kura linaendelea kutoka maeneo bunge yote 9 ya hapa kaunti hii ya Nyeri, na tumeweza kugundua kwamba kwa zile kura ambazo zimeweza kuhesabiwa kwa hivi sasa, wakaazi wa eneo hili la Nyeri wameweza sana sana kupigia kura wale wagombeaji wale walikuwa wanagombea na tiketi ya UDA. Na kwa sasa tutaweza kuungana naye returning officer kutoka eneo hili la Nyeri ili akaweza kutujuza mengi zaidi kuhusu uchaguzi huu wa mwaka 2022. Karibu sana Madam Anastasia, hebu tueleze mmefikia wapi kama kaunti ya Nyeri?
Saizi vile mnavyojua kupiga kura iliisha jana saa 11 na kulikuwa na watu wengi kwa sababu ya itilafu fulani, wale walikuwa bado wako kwa mlolongo wanangoja kupiga kura, so iliendelea mpaka late na ikaisha, wakamaliza. Sasa saizi katika kila tallying center bado kuna wale hawajafika, bado polling station wengi hawajafika kwa tallying center. Kama nikiweza kuzungumzia juu ya Nyeri Town hapa, tumeshapata kama 50% wameshafika na wale wengine bado hawajafika. But ile kitu ningependa kusema ni kuwa uchaguzi hapa Nyeri County yote kwa jumla ilikuwa na amani. Watu walipiga kura wakaenda majumbani kwao wakaenda kukojea. Imekuwa sawa, kila kitu ilienda vile ilivyotakiwa kwenda, na tunashukuru kwa hayo kwa watu wa Nyeri. Tumeshukuru wagombea viti tofauti tofauti, na tunashukuru wananchi wenyewe kwa kudumisha amani katika Nyeri Town.
Na yale matokeo ya madiwani na gavana na pengine ya wabunge mtaweza kuyatoa saa ngapi?
Kwa sasa vile nimesema, bado hata kuna zile vituo bado hawajafikisha mambo ya vile kura zilipikwa, bado hawajafika. Mkielewa kabisa kuna changamoto kwa sababu ya a lot of paperwork. Paperwork ni mingi sana na lazima wahakikishe hiyo kazi imefanywa vizuri, na tulisema hakuna kuharakisha. Tuko na siku 7 ya kutangaza matokeo. Sasa mara nyingi huwa makosa inafanyika kwa sababu ya kuharakisha officers kuanzia kituo cha kupiga kura mpaka tallying center. Unaona hata returning officer ameharakishwa sana, na hiyo inaweza tokezea makosa aina fulani fulani kwa sababu ya kujumuisha, kama ni polling station zote zimejumuishwa vizuri ama ni vibaya. Sasa hiyo ndio tunajaribu kuzuia kusikuwe na makosa inatokezea kwa sababu ya kuambia watu leteni, leteni matokeo, leteni matokeo ya vile kura zimepikwa. Yes.
Na yale matokeo ambayo tumeweza kuona, tumeona baadhi ya wakazi wa hapa Nyeri wameweza kupigia kura sana wale wawaniaji ambao waliwania kwa chama cha UDA.
Unajua hiyo sitaweza kusema kwa sababu bado mimi mwenyewe sijapata matokeo na ya ngoja, na inajua inachukua muda. Hatutaki kuharakisha kusema ati imeenda aje, lakini kwa sasa nafikiri watu wa Nyeri waliamua na vile waliamua ndio itakuwa. Wameshaamua ni wapi walitaka kupiga kura na hapo ndio wamepiga kura. Yeah.
Naam, asante sana mtazamaji. Kumbuka kati ya vituo 965 vya kupigia kura hapa katika kaunti hii ya Nyeri, tumeweza kuona vituo 5 pekee ndizo ambazo zijaweza kupeana matokeo yale ya urais, na zile vituo zingine 960 zimeweza kupeana. Na hivyo hapa katika kaunti ya Nyeri tumeweza kuona asilimia ya yale matokeo ya urais imefika 99. Na kutoka kaunti ya Nyeri tutaelekea katika boma kule kaunti ya Nairobi. Leila, usukani ni wako.